Karibu sana katika mchezo huu, ni muhimu kweli kweli kwa pande zote mbili. Ikumbukwe baada ya hapa, hatua inayofuata ni hatua ya fainali. Katika fainali hizi za Mapinduzi Cup, wakati huu vikosi ikiwa ndo vinaingia uwanjani kwa pande zote mbili wakisindikizwa na wimbo huu. James Akaminko miongoni mwa viungo wa kutumainiwa kwenye kikosi cha wana rambaramba Azam FC, ikiwa vikosi vyote wanapata maamkizi wenyewe sasa. Ikumbuke kuwa hawa wote wanatoka katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambako katika msimamo na walipokutana katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara, Azam alishinda bao 1-0. 1-0, namna ambavyo ameanza kocha wa Azam katika safu ya ushambuliaji Abdul Hamisi Sopu. Azam Hans van der Pluijm, namna ambavyo ameanza kwenye kikosi, Francy Kazadi mbele katika safu ya ushambuliaji. Je, atawafunga Azam FC? Iko ni kitendawili ama ni swali ambalo unaweza kujiuliza wewe mwenyewe kama anaweza kufanikisha. Dakika 90 za hapa zitatoa majibu. Nahodha wa Azam FC, mlinzi wa zamani wa Highlanders ya Bulawayo kule Zimbabwe. Bado kipenga tu cha mwamuzi kuanzisha safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika uwanja wa Amaan, karibu sana katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Ametamaliza tena kwa Kazadi Kasengu, mpira upande wa pili Nicolas Jan. Kazadi Kasengu kapitisha tena mali ile, Jan tayari ameshaotea. Nicolas Kaliongala ndiye kocha wa Azam. Jean Kazadi Kasengu. Kazadi amefanyiwa madhambi kutoka kwa James Akaminko. Bruno Gomez Barroso, mpira mrefu ndani huku unaondoshwa, umefagiliwa ndani ya box ya 18. Ismail Aziz Kada naingia ndani huku anauchonga mpira ule tena kwa Abdul Sopu, amenyosha mpira mrefu katika nafasi na kwenda nje nje. Amejibiwa tena kwa kichwa na Rodrigo, amepiga, amembabatiza mwenzie Hans van der Pluijm. Bado tulivu hakuna, anautaka mchezo huu. Umejazwa tena ndani kwa kurushwa Kazadi Kasengu na ukamata mlinda lango Zuberi Foba. Wamefanya jambo ambalo timu nyingi zimekuwa zikifanya pia katika Mapinduzi, kuamini vijana. Jaribu kusogea tena na mpira pembeni kule, Ismail Aziz Kada. Kada na mpira unapitisha tena mpira katika half space. Kada Ismail anaingiza ndani huko na ukamata mlinda lango. Haya, anajazwa ndani kule tena katika nafasi nzuri ile. Dube katika nafasi inapita. Ni sideway pass. Inaimina cross ndani huku katika nafasi nzuri nagonga kwa kichwa, umekwenda kwa Benedict Haule. Sopu Abdul Suleiman ameushika mpira. Nicolas Jean anaonyeshwa kadi ya njano kwa kile alichokifanya. Ilikuwa anazidiwa maarifa pale na Abdul Khamis. Nicolas Jean. Jean Nicolas ameacha ile inakataliwa. Foba Zuberi. Kazadi! Wakalaumiane katika vyumba vya kubadilishia nguo, wakalaumiane klabuni kwao, wakalaumiane makao makuu ya Azam. Ni Zubeir Masud Foba. Kama kuna tukio ambalo tajilaumu kijana huyu mwenye umri mdogo, basi tukio hili Zuberi Foba. Zuberi Foba
Dakika ya 27 Singida Big Stars wanapata magoli yamefungwa na Francis
amefanya makosa ya kitoto kweli kweli. Naweza kusema labda umri wake ndio umepelekea kufanya makosa ambayo ameyafanya. Hapana shaka hii huenda akamsumbua kwa muda mrefu. Tazama, alirejeshewa pasi, kulikuwa kuna fursa ya kumpa Bruce Kangwa, akachagua kurejesha tena ndani eneo la hatari zaidi, eneo la mpinzani. Francis Kazadi Kasengu akapress na kufanikiwa kucheza mpira na akaweka mpira katika wavu. Zuberi Foba anachomesha na Azam wananufaika. Ilikuwa ni fursa kwa Bruce Kangwa kupokea mpira, lakini Foba na kwenda kurusha Boso Boso Bruce Kangwa, James Akaminko, mwamuzi anasema no foul, fair challenge. James Akaminko ameshaanza haraka haraka. Prince Dube anakataa, kabirisha kwa Ismail Aziz Kada.
Ismail Aziz Kada off target. Jaribio limekwenda mbali na lango. Jean Francy Kazadi anapitisha tena kwa Deus Kaseke katika nafasi, Deus kapeleka ndani, Bruno Gomes Barroso, Rodrigo off target. Jaribu wavu Rodrigo huyo nyota wa zamani wa Corinthians ya Brazil, ulioko mpira kwa kisigino kutoka kwa Bruno Gomes Barroso, na mpira wa mwisho ilibidi uingie kule na kutagia njiwa, lakini hesabu hazikwenda vizuri. Kali Ongala bado utulivu hakuna katika uso wake, yeye mwenyewe akasimama tu vizuri hey, lakini naona kabisa kwamba uso wake hauna utulivu. Edward Manyama anachezwa tena kwa kichwa katika nafasi ya Abdul Sopu. Hey, katika nafasi ile Sopu 1-1 kama walivyofanya wastani ni ule ule tu, ndivyo ambavyo wamefanya ama wamefanyiwa. Ni Kilwa Finest wa pili Abdul Sopu Suleiman anaandika bao la kusawazisha na anaendelea kuongoza kwenye idadi ya mabao. Maofisa wa Azam FC wamefurahi na Sopu anaendelea kuwapa burudani. Walimtoa Mangush kwa fedha nyingi, alipokea mpira ikawa kama tayari umepotea.
Dakika ya 42 Azam wanasawazisha kupitia kwa Abdul Hamid Sopu.
Karno akaukosa, lakini pia akashindwa kudhibiti mpira. Benedict Haule ukamkuta Abdul Sopu Suleiman akaweka mpira kambani.
Azam 1 Singida Big Stars.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Na karibu tena kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza Kombe la Mapinduzi 2023, Azam 1 Singida Big Stars 1. Zinga tuko pamoja katika uwanja wa Amaan. Rodrigo anafanyiwa madhambi, ni free kick kichongo kuelekezwa lango la Azam. Ilikuwa ni Rodrigo Figueiredo takulisogelea box ile la 18. Mambo Bruno Gomes, jaribio lake limekwenda mbali mno, mbali sana. Maandalizi yaliyofanyika na mpira, anapambana chaki pembeni kule, anakati in, kada ameacha Sopu amekataa mlinda lango, goalkeeper Benedict Haule amekataa. Ilikuwa ni jaribio zuri ambalo amelipiga Abdul Khamis Suleiman Sopu, na mpira moja inajibiwa tena kwa kichwa Kenneth Muguna Mugambi. Bruce Kangwa ameupoka mpira, lakini mwamuzi anasema madhambi amefanyiwa Kazadi Kasengu na yuko chini akionyesha ishara ya kupata maumivu makali. Alinyanyua mguu juu, Bruce Kangwa akaenda kumgusa mpinzani Kazadi Kasengu, mshambuliaji wa zamani wa DSMP Daring Club Motema Pembe, lakini pia AS Vita Club, alikadhalika Wydad Casablanca. Imewekwa mali pembeni, Nicolas Jean Nicolas cross ndani huko inapita katika nafasi, Kazadi, chuma ya pili kwa Big Stars. Wasifu ama profile ya Kazadi Kasengu kumfanyia maskhara katika maeneo kama yale, unatarajia hiki tunachokishuhudia katika dimba la Amaan. Ni Kazadi Kasengu amefikia tena Abdul Khamis Suleimani Sopu katika orodha ya upachikaji mabao.
Dakika ya 52 Azam mabao jezi nambari 17 anajifungia Singida Big Stars goli la pili.
Cross nzuri ilijazwa ndani huko, Rodrigo akarejesha tena katika eneo la hatari, akapatana nayo Kazadi Kasengu akaweka mpira katika wavu. Mchezaji kapita hadi Wydad Casablanca Morocco. Profile yake ni kubwa, akacheza timu ya taifa ya DRC. Unatarajia nini? Licha kwamba alipoteza mbele ya Mtibwa Sugar. Urusho kuelekezwa Big Stars wameshaianza Azam. Bruce Kangwa ameweka ndani huku, alokamata mlinda lango mbele kule, anajibiwa kwa kichwa, ameuchukua mpira kwa mkono Rodrigo Fego, na mwamuzi anamfuata Rodrigo, anamuonesha kadi ya njano. Fego kadi ya njano ameonyeshwa, alikuwa anataka kuzidiwa maarifa DRC. Na Hili ndo bao ambalo wamelifunga, bao la pili Big Stars, ilipelekwa kwa Fegu Rodrigo baada ya Foba kuruka juu bila majibu, akakutana nao Francy Kazadi Kasengu. Ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa, aliwafunga Yanga hapa katika fainali hizi za Mapinduzi, lakini aliwahi kuwafunga Simba. Ilikuwa msimu mwaka 2018-19 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, mchezo wa mwisho kabisa, Simba dhidi ya AS Vita Club katika uwanja wa Beni, dakika za jioni kabisa. Kangwa Bros imejaza inakwenda nje. Simba 1, Yanga 1, Azam 2. Bado game inaendelea.
Timu zote mbili zinafanya mabadiliko.
Abdul Majid Mangalo anaingia kwa upande
Kwa upande wa Ismail jezi nambari 19
wa Big Stars, lakini kwa upande wa Azam pia anafanya mabadiliko. Daniel Yanga anaingia na Idi Suleiman Nado.
Suleiman Nado jezi nambari
Mabadiliko yanafanyika tena.
Mabadiliko mengine kwa upande wa Azam, Prince Dube anatoka, nafasi yake inachukuliwa na Cyprian Kachwele amevaa jezi nambari 51.
Prince Dube anakwenda bench. Kachwele Cyprian ameingia, anachukua nafasi ya Prince. Daniel Amo Gana Boguna amepoteza mpira ule. Kazadi Kasengu, Kazadi Kasengu, hat-trick! Kuna swali lolote juu ya ubora wake Francy Kazadi Kasengu? Kuna yoyote mwenye mashaka juu ya daraja la ubora wake Kazadi Kasengu? Hakuna. Anayeteseka ni Zuberi Foba.
Ni hat-trick ya kwanza Mapinduzi Cup 2023 inashuhudiwa
Anajiuliza huyu ametokea wapi? Kazadi Kasengu anampa wakati mgumu Zuberi Foba.
ya kwanza
Hat-trick ya kwanza katika Mapinduzi 2023, na aliyeteseka ni Zuberi Masud Foba.
ambayo anaiandikia Singida Big Stars goli la tatu.
Kazadi Kasengu walipoteza mpira ule alioenda kuupoka Ndemla. Daraja la ubora linathibitishwa hapa. Francy Kazadi Kasengu ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kwamba angeenda upande fulani hapa Tanzania, lakini mambo yamekuwa tofauti. Ameibukia Big Stars. Hii ni big profile, huu ni wasifu mkubwa. Kazadi Kasengu alianza kwa moto wa chini, moto unawaka kadri muda unavyozidi kwenda. Bao zuri analifunga, ni hat-trick ya kwanza. Jumla anafunga Kazadi Kasengu, ndiye ameonyesha tofauti mkubwa. Ni kwa ndani huko, lakini anakwenda nje. Imejazwa ndani huko na kwenda kupangua Benedict Haule. Baadhi ya wachezaji wa Azam ambao leo hii hawajapata nafasi ya kuwepo sehemu ya mchezo. Jaribu kusogea tena, Lianga anajaza ndani kule na kamata mlinda lango Benedict. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo imetengenezwa na Ayubu Lianga kudhibiti vema. Deus Kaseke kaweka mpira ule katika ramani mzuri kwa Bruno Gomez Barroso. Bruno Gomez anaweka cross ndani kule, Zuberi Foba amekaa imara. Saidi Hamis Ndemla mali kwa pembeni kwa Bruno Gomez Barroso. Bruno Gomez kaipeleka mbele katika eneo la hatari. Bruno Gomez anachenja ndani kule, lakini inaondoshwa kwa kutolewa nje moja kwa moja.
Kapteni Bruce Kangwa, nafasi yake anaingia Yahya Zaidi jezi nambari 21, lakini pia anatoka James Akaminko na nafasi yake inachukuliwa na Sospeter Bajana amevaa jezi nambari 10.
Mabadiliko yanafanyika, mabadiliko. Sospeter Bajana anachukua nafasi ya James Akaminko. Bruno Gomez Barroso, mpira ule Zuberi Foba. Yahya Zaidi, mpira mrefu ule umekwenda nje. Walikuwa onside lakini hawakuitumia vizuri nafasi. Imeshajazwa mpira mrefu ndani kule, Benedict Haule. Ilikuwa ni Wanteleza na ameupiga mpira nje Benedict Haule, alafu amekwenda chini, amekwenda chini, aliruka juu kwa kama tayari uliponyoka mpira ule. Alikuwa mwenyewe peke yake.
Baadhi ya maofisa wa Namungo Football Club wako hapa ambao wenyewe kesho wanatarajiwa kushuka dimbani dhidi ya Mlandege katika nusu fainali ya pili. Mwenyekiti wa UVCCM Geita akiwa anafuatilia mpira kama ilivyo pia maofisa wa Azam, afisa mtendaji mkuu kwa maana ya Abdulkarim Amin Popat. Nachezwa mali ile kwa Bruno Gomes Barroso, kaipitisha tena Enoch Ata amekataa. Foba Gay anataka kuwafunga waajiri wake wa zamani. Alijiunga na Azam akitokea kwenye kikosi cha Medeama, yeye pamoja na Daniel Amo kwa kichwa. Kachwele! What a hit! Lakini amelimaliza jaribio Benedict Haule. Utampigia tu makofi kwa kile alichokifanya, jaribio la kijana huyu ambaye amethubutu, Cyprian Kachwele na Prince Dube. Mpira mrefu moja kwa moja kwa Benedict Haule. Ko mabadiliko wanayafanya Big Stars. Nasor Sadun
Dakika ya 85
amenyanyuliwa na Deus Kaseke Mwaisa,
Deus Kaseke anatoka, nafasi yake anachukuliwa na Nasor Sadun, amevalia jezi nambari 16 kwa upande wa
anakwenda bench akimpisha Cholo Nasor Sadun.
255 HK, anaomba afike kwenye gari lake
Mwondosho mpira ule mrefu zaidi. Haya, katika nafasi nyingine Kazadi Kasengu, ni chuma ya nne kwa Big Stars, ni chuma ya nne kwa Francy Kazadi Kasengu. Huyu bwana huyu alizungumzwa angeenda mtaa fulani, lakini akaibukia Big Stars, na huko alikoibukia anayafanya ya kuyafanya, anafanya mambo makubwa. Sasa kumrejesha tena kule ambako alikokuwa anatajwa ni kazi ngumu kwa hiki anachokionyesha Kazadi Kasengu.
Kuna mtu amenitumia message kwenye anasema Singida Big Stars leo wameingia ushirikiano na klabu ya Makumbusho ya Zanzibar.
Hakika alifanya jaribio la hatari kweli kweli, akapeleka mpira katika wavu.
Eti wamepelekwa
Wamechoka kweli kweli, wameteseka kweli kweli wapinzani Azam FC.
furaha Singida Big Stars kuandikia
Kazadi Kasengu, big profile, big profile, call it, call it, call it, unaiona kwa Francy Kazadi Kasengu. Na umiliki mpira ule tena inajazwa ndani huku kwa Cyprian Kachwele anaokamata Benedict Haule. Wakati huo Bruno Gomes Barroso anapumzishwa na Hans van der Pluijm na nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Ajib Migomba.
Singida wanafanya mabadiliko, anatoka
Mchezaji bora nyota wa mchezo ni Kazadi Kasengu. Imejazwa ndani huku inachezwa tena kwa kichwa, lakini ni kichwa cha uokozi, cha uokovu. Mpira umekwenda nje. Haya, ilijazwa ndani huku na ikajibiwa kwa kichwa, mali ikaenda nje moja kwa moja. Ilikuwa ni haya, dakika zote 90 za mchezo zimemalizika na rasmi Big Stars wanakwenda katika hatua ya fainali.
Dakika 90 zimekamilika. Singida
Singida Big Stars katika hatua ya fainali kwa mara ya kwanza ushiriki wao Mapinduzi Cup ni full time. Azam 1, Singida Big Stars 4.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.